Tunapoingia katika kipindi cha pili sasa kwa ajili ya Bwana kusema, kumruhusu Roho wa Mungu atuweze kusema. Sasa tunaanza kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema, Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Tunaona mstari wa kwanza kwamba Mungu alimtenga Paulo kwa kusudi maalum, kwamba kuna vitu ambavyo ukiangalia utumishi wa Paulo ulikuwa wa tofauti kabisa. Kuna vitu ambavyo Mungu alitaka Paulo avibebe ambavyo alikuwa alishaviachilia tokea mwanzo. Na ndio hii inanipa sasa kumwelewa Mungu anaposema ya kwamba Paulo alitengwa kwa sababu alikuwa, wachana na kutengwa kwanza, alizaliwa kwa kusudi lipi? Alizaliwa kwa kusudi hilo ambalo Mungu alikuwa ameshaliachilia tangu Agano la Kale, akiwa anajua kwamba ni nani anakuja kulibeba. Kwa hiyo Paulo akawa amepewa kipande chake ili aweze kukibeba, na ndio akatengwa sasa kwa ajili hiyo. Sasa swali linakuja hapa kwangu, mimi nimetengwa kwa kusudi lipi? Mimi niliumbwa kwa kusudi lipi mpaka nazaliwa? Ili Mungu aliwaza nini mpaka akasema sasa Hellen njoo duniani? Alikuwa na kusudi. Amen. Alikuwa na kitu ambacho alikuwa anajua anataka nikifanye. Na hicho ambacho alikuwa anataka nikifanye. Sasa nikisema mimi nasema habari yangu mimi, na wewe sasa jichukue wewe. Kwa nini wewe Amini ulizaliwa? Kwa nini Mungu aliwaza nini mpaka akakuumba wewe? Aliwaza nini mpaka akakuleta hapa duniani? Uje ukafanye nini? Hilo ndio swali la kwanza ama tafakari ya kwanza mtu anatakiwa itafakari anapokuwa ameokoka. Natakiwa sasa, si nimeondoka huko, nimehama, nilikuwa kule, nimehamishwa, nimeingia hapa. Natakiwa nitambue sasa, kwa sababu tulijifunza kwenye muhimili ya kwamba wokovu sio jambo jipya. Wokovu tunarudishwa kwenye uumbaji wa Mungu. Sasa kama wokovu umeletwa kwa sababu ya kuturudisha mahali ambapo tuliharibiwa wakati Adamu aliharibu. Kwa hiyo tunaporudishwa kule ndio tunarudi kwenye lile kusudi la Mungu la kumuumba mwanadamu. Na kama tunarudi kwenye kusudi la Mungu la kumuumba mwanadamu, mwanadamu huyo ni nani kama si mimi? Amina. Kwa hiyo kama mwanadamu huyo ni mimi, ina maana kwamba hesabu ninayokwenda kuitoa kwa Mungu ni kutokutimiza ama kutimiza kile ambacho kwa kusudi hilo mimi naishi, kwa kusudi hilo mimi naumba. Sasa hiyo nikiifahamu itanipa kuwa makini katika maisha yangu, na itanipa mimi kuto kutazama huku wala huku wala wapi wapi wapi, itanipa kutazama juu, ili niendelee kujifunza kutoka kwake kwamba ni nini ambacho natakiwa kuishi kwayo ama kufanya. Tunajitahidi kwa nguvu zetu, ama hata kama sio kwa nguvu zetu, kwamba natamani nishike neno kwamba naomba Mungu nisaidie niishi sawa, Mungu nisaidie niishi hivi, Mungu yani nang'ang'ana sana kuweza kuishi hivi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho ni cha muhimu tumekisahau, kusudi la kuumbwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la kuumbwa kwangu. Nikilijua kusudi la kuumbwa kwangu, sitakuwa na maombi ya kumwambia Mungu, Roho Mtakatifu nisaidie niishi hivi, nisaidie niishi hivi. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba niko nje ya kusudi. Kuna mtu anaelewa nasema nini hapa? Ehe. Hiyo ndio dalili, kwa sababu nautafuta msaada mahali ambapo niko kwenye uharibifu, ndio natafuta msaada wa kunitoa pale. Sasa ninapokuwa ni kwamba maisha ya mtu awaye yoyote ambaye hajaokoka, wewe utakubaliana na mimi, kubaliana na mimi ni shauri yako. Wewe utanielewa, unielewi ni shauri yako, lakini huo ndio ukweli. Huwa yanaanza kuhesabiwa Siku ya kwanza ya kuzaliwa kwako. Ndio maana wokovu ni kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya kwanza katika mwili ni ili kuishi kwenye dunia hii, kwa sababu tulizaliwa mara ya kwanza tukiwa ndani ya uharibifu. Kwa maana hakuna mtu anayezaliwa akiwa ameokoka. Kuna watu ama kuna watoto ambao walizaliwa kwenye familia za wazazi ambao walikuwa ni wachungaji. Sasa kwa sababu walizaliwa kule, wakajikuta wako kwenye mkumbo huo, alafu hawakuongozwa sala ya toba. Wazazi wakafikiria kwamba kwa sababu mtoto huyu analelewa hapa, amelelewa hapa, wanaanza kufundishwa kutumika madhabahuni, wanaanza kufundishwa hivi na hivi na hivi, vitu gani vya kutumika. Kwa hiyo anaanza kuitwa mtumishi, anaanza kuitwa hivyo, lakini hajazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kwenye hesabu ya Mungu na vyote anavyofanya bado, kwa sababu kuna kimoja tu, ndio ile ya anaitwa nani, ni Nikodemo. Anaambiwa kwamba sharti uzaliwe mara ya pili. Sasa ndo akasema ina maana nirudi kwenye tumbo la mamangu, yawezekana kweli mimi mtu mzima? Hakuwa anaielewa ile lugha ya mbinguni kwamba kuzaliwa mara ya pili ni ili sasa uweze kutambulika katika ulimwengu wa roho, kwamba ule uumbaji wa Mungu ambaye aliufanya katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, 27 pale mpaka 28, akimuumba mtu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ule uumbaji wa Mungu alimuumba mwanadamu. Alipomuumba mwanadamu, alimuumba mtu, hakuumba mwanadamu. Maana mwanadamu alianzia kwenye uzao wa Adamu baada ya anguko, ndio tukawa wana wa Adamu. Ndio maana ya mwanadamu, hilo ndio jina, kwamba sisi ni uzao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka kuturudi kule, neema Mungu tutoshe. Nataka turudi kule mahali ambapo Mungu alikuwa bado hajamfinyanga mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa bado hajamfinyanga mwanadamu. Wakati alipokuwa anamuandaa mwanadamu, anamuumba yule mtu, kwa maana katika ulimwengu wa rohoni, kwamba jinsi anavyotaka awe kama yeye. Sasa hicho si ndio kiliharibiwa? Sasa huko sita, maana nikianza kusema huko nitaenda tena mahali kwingine. Hicho ndicho kilichoharibiwa. Hata walipoambiwa wakila tunda watakufa, yule mtu yule ndio aliuawa akaondolewa. Kwa hiyo ule maisha yetu katika ulimwengu wa rohoni yakawa hayapo, tukabaki sasa tunazaliwa ama tunatotolewa sasa kutoka kwa Adamu katika mwili, kwa sababu na yeye Adamu alifukuzwa baada ya kufukuzwa. Kwa hiyo ndio uzao huu unaendelea. Kwa maana hiyo kuzaliwa kwetu kwa mara ya kwanza, tulizaliwa ili tuweze kuishi katika dunia hii ama mbingu hii ambayo tulikuwa tumepewa. Lakini sasa wokovu ambao Yesu Kristo aliuleta ili turudishwe kule, kuunganishwa tena na Mungu katika ulimwengu wa roho, ili tufanyike kuwa wana, kwa sababu alituumba sisi kuwa wana wake, watoto wake. Unaona sasa, wana wa Mungu. Na ndio maana mtu yeyote anayeishi duniani ambaye hajaokoka, yule kwa sababu amezaliwa, ameumbwa na Mungu, yuko hapa duniani, anasubiriwa azaliwe mara ya pili, hayuko kwenye nafasi ya kuwa mwana. Ndio maana Biblia inasema katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 ya kwamba bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa maana kumpokea Yesu Kristo ndio kumenirudisha mimi kwenye ile nafasi ya utu wangu wa kiroho kuwa hai. Kwa hiyo ile sura na mfano wa Mungu ndio naivaa sasa ndani ya wokovu. Na ninapoivaa ndipo utukufu wake sasa unaanza kuambatana na mimi. Na utukufu wake unapoambatana na mimi ndipo pale sasa ule utu sasa, yule mtu wa rohoni sasa ambaye mimi namtajaga mtu wa rohoni, yule mtu wa rohoni sasa ndiyo sasa anaweza sasa akaishi, akafanya, akatenda, akatimiza mapenzi ya Mungu, kwa sababu sasa anahesabika katika ufalme wa Mungu, katika ulimwengu wa rohoni, sio katika ulimwengu wa damu na nyama. Na ndio maana sasa wokovu unakuwa umezaliwa mara ya pili, kwamba umezaliwa mara ya pili, umerudishwa kwenye nafasi yako ile ambaye Mungu alikuumba. Sasa kwenye ratiba ama wewe cheti chako cha kuzaliwa, wewe unahesabiwa Junior ulizaliwa tarehe 12, jana sio tarehe 12, ulizaliwa tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2022 ndio unaanza. Na siku utaondoka hapa duniani, kama umesimama kwenye wokovu, lakini kama utaondoka hapa duniani kama umesimama kwenye wokovu na ukafika kule, maisha yako yale yaliyoanzia jana kabla hujaletwa hapa madhabahuni hayako na hayataonekana, maana yalishafutwa. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Kwa hiyo sasa maisha yako yanaanza kuhesabiwa kuanzia pale. Sasa Hichi ni kitu ambacho watu tuliokoka tunapaswa kukifahamu. Na tukikifahamu hicho hatutaishi varuvaru wala hatutaishi kwa kutazama ya mambo ya nyuma. Na pale ndipo ambapo mimi unaweza ukatafuta kipimo cha kumpima mtu kiko wapi? Unamtafuta katika ulimwengu wa roho, utu wake upo hai ama uko hai. Kwa hiyo wakati unapoona kwamba ubinadamu, kwa maana ule mwili wa Adamu ndio upo hai, unajua huu ni uzao wa Adamu. Ule uzao wa Mungu haujaumbika ndani ya mtu huyu. Kwamba unahitaji ufundisho, ndio nasema upate maziwa yasiyogoshiwa. Ufundishwe alafu ndio utaweza kujua. Kwa sababu ukishaelewa ile system ya Mungu ama system ya kimungu inavyotenda kazi, ndivyo pale ndipo palipo na kipimo chetu sisi wanadamu. Kipimo chetu hakiko katika mambo yoyote. Na mimi pale ndio huwa nasemaga kwamba sitaki mtu mimi anifananishe na mtu, kwa sababu kama sitakuwa huyo. Na wewe usimame kwenye principle hiyo. Na wala sio majivuno haya, ni kuijua misingi ya Mungu. Ukijua misingi ya Mungu utajua kwamba wewe ni wewe na utabakia kuwa wewe, na hautakuwa kama mtu mwingine, na mtu asikufananisha na mtu mwingine, na Mungu hawezi kufananisha na mtu awaye yoyote, ila wewe umefanana na yeye, kwa sababu unazungumzia katika yule mtu wa rohoni ambaye sasa alikuumba kwa sura na kwa mfano wake. Kwa hiyo mimi nafanana na Mungu. Haleluya. Sasa Paulo alijua, alizaliwa kwa kusudi maalum, akatengwa kwa kusudi na maalum. Sasa sisi tunapokuwa tumeshaokoka sasa ndio tunafika mahali pa kuanza, twatakiwa actually ndio tulijue kusudi. Sasa Junior, niseme na wewe sasa leo. Sasa sijui injili iliandaliwa kwa ajili yako, mimi sielewi. Nafikiri Bwana bado anakutafuta wewe. Ukae kwenye nafasi yako vizuri. Mimi naona wewe ndio unatafuta. Wewe uliyezaliwa sasa leo ndio sasa unajua maana ya kufuta kila kitu ulichokuwa nacho nyuma. Kila kitu. Yaani hivi unaporudia yale uliokuwa nayo kule nyuma, umeyarudia matapishi ambayo ulikula ukala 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 ukashiba mpaka ukavimbiwa ukatapishwa jana. Maana ndio maana sala ya toba, yakatolewa yale yote, uchafu wote ule, alafu ukaanza upya. Sasa wewe unaporudi tena kwenda kuanza kuyachuchumilia yale, ina maana umerudi kwenye yale matapishi tena. The moment unarudi kwenye yale matapishi, huku unaondoka. Unasikia hiyo unasema? Neema ya Mungu ikutoshe kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo ni kwamba hapo sasa ndipo mtu unatakiwa ufahamu. Sasa hatujachelewa bado, kwa sababu inawezekana pia sikujua hata mimi huko nyuma na nikapoteza muda. Lakini ule wakati ninapofika kutambua hilo, naanza sasa kuwa makini katika maisha yangu kwamba mwendo wangu wa kuishi hapa duniani naanza kuupigia hesabu zinazoeleweka za kimbingu, na pale sitakuwa na muda wa kupoteza. Watu tuliokoka tuna muda tunapoteza mwingi sana. Tunafanya vitu ambavyo hata havipo. Lakini tunafikiri kwamba ndio tunaenda sawa, lakini kwa sababu bado hatujajua. Sasa Paulo, kwa nini nasema haya? Kwa sababu Paulo hakuwepo na Yesu wakati Yesu yuko hapa duniani. Paulo alikuwa hayuko. Na yani hakuwepo katika lile kundi la wale wanafunzi 12. Na la pili ni kwamba wala hakuwepo pale wakati Yesu alipokuwa amewaambia wale wanafunzi wake wasiondoke Yerusalemu mpaka atakapowaletea ile nguvu, mpaka Roho Mtakatifu atakapowashukia, ili ndio waweze kwenda, kwa sababu hawawezi kufanya bila Roho wa Mungu. Sasa huyu Paulo hakuwepo katika lile kundi. Pia walipokaa mpaka Roho wa Mungu anafurika kwao mpaka wanaanza kunena kwa lugha na nini, Paulo hakuwepo. Tena ndo walipoanza kufanya kazi, Paulo ndo aliinuka kinyume na wao, akawa anawaua, anawapiga, anafanya nini. Na hata Yesu alipokwenda kukutana na yeye, alikuwa yuko barabarani anaenda Damascus kwenda kuua watu. Amesikia kule kuna watu wanahubiri Injili, akasema ngoja nitawafuatilia huko. Akachukua kibali kutoka kwa viongozi wake wa dini, na walikuwa wanampenda kweli, kwa sababu alikuwa anafanya kazi yao vizuri sana. Wakampa kibali akaenda. Akiwa njiani ndio akakutana na Bwana. Lakini swali linakuja hapa, tangu Paulo alipokutana na Bwana pale njiani, je, alipoteza muda tena? Hakupoteza muda. Paulo ndo aliokoka pale. Paulo ndo alijua kusudi pale. Kwa maana alipokutana na Bwana akapigwa upofu, akawa kipofu haoni, yani akawa hawezi, kwa lugha nyepesi akawa hawezi. Mpaka ndipo alipokuja kuombewa. Ndipo kwa maana sasa, yani kwa kifupi niseme ile ilikuwa ni transmission, kilikuwa ni kipindi cha mpito, kwa maana kwamba alikuwa anahamishwa kama inavyosema katika Wakolosai ile sura ya 1 mstari wa 13 kwamba alikuwa anaondolewa Katika ule ufalme ambaye alikuwa akiutumikia, anaingizwa katika ufalme sasa ambao atautumikia katika lile kusudi la kuumbwa kwake. Sasa uone shetani alikuwa amemwahi Paulo, kwa sababu Mungu alikuwa ameweka kusudi ndani yake kwamba alizaliwa kwa kusudi hilo. Shetani alikuja akawahi. Sasa hicho ndicho mara nyingi huwa kinatokea kwetu sisi. Mtu yeyote, mimi nasemaga kwamba ukiona mtu ni mbaya sana, huyo mtu ana kusudi kubwa sana ndani yake, kwa sababu ndio maana shetani alimwahi akampeleka mbali sana, akamfanya awe mbaya sana, ili asikumbuke hata njia ya kurudi, kwamba kila mmoja atakayemwona aone huyu hafai, kwamba alimchukua akamtupa kwenye pipa, alafu akachukua matakataka mengine akaweka juu kule. Lakini uzuri Yesu anafukua mpaka huko chini, anaenda kuwatoa. Kwa hiyo Paulo, shetani alijua kwamba huyu mtu amezaliwa kuna kusudi ndani yake na atakuwa tena, yani atakuwa hatari katika ufalme wangu. Kwa hiyo nimwahi mapema, nimgeuze moyo wake asimame kinyume na hao, kama hataweza kuwa kinyume na ufalme wangu, anitumikie mimi. Kwa hiyo akageuka kama anamtumikia shetani. Lakini Yesu ndo akakutana naye, akambadilisha, akamuokoa pale. Na alipomuokoa ndipo sasa akaja akafunguliwa sasa macho yake, ndo akaingia katika lile kusudi ambalo alitakiwa kufanya. Lakini tunamuona Paulo hakugeuka nyuma hata siku moja. Hata siku moja hakukumbuka yale matapishi. Na hata alipokuwa anakamatwa na kupelekwa kwa wale sasa waliokuwa ndo mabosi wake wanamtuma, anaenda akiwatendea kazi kwenda kuua watakatifu na nini. Alipokuwa anaenda kwao anawaambia, wanamkamata kwa sababu ni kama vile shetani sasa aliwainua wale wakaanza kumpiga vita. Kwa hiyo walipomkamata wanampeleka pale kumhukumu, akawahubiria Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwahubiria Injili, akawaambia na nyinyi pia mwapaswa kuokoka, na wewe pia unapaswa kuokoka. Nani akamwambia, wewe unafikiri kwa maneno yako wewe unaweza ukanishawishi mimi nikaokoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunachotaka kuzungumzia, nazungumza habari ya Paulo kwamba tunamuona Paulo alikuwa makini katika maisha yake tangu hapo mwanzo alipokutana na Kristo Yesu, na alithamini na aliendelea kusema habari hizo. Ukienda katika Timotheo, ngoja tuende kwenye Timotheo uone mambo kitu gani. Ni kwenye Timotheo, ni kwenye Yuda jamani? Nafikiri ni Timotheo. Ni Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Anasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji. Sasa unaona anakiri maovu yake. Ina maana Paulo alikuwa mbaya sana. Alikuwa na kutukana, maana si kusema matusi. Alikuwa anatukana watu, alikuwa mbaya sana, niseme tu alikuwa mbaya. Kwa kiwango gani sijui, nitajua siku hiyo nikifika mbinguni. Maana nitamuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini hivyo lakini nalipata rehema. Amen. Kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga. Kwa hiyo sasa hakuyarudia matapishi, ila sasa aligeuka akayaona kwamba yale alikuwa akiyafanya yalikuwa ni ujinga. Kwa maana sasa na sisi ndivyo tunavyotakiwa kuona kwamba yale yote ambayo nilikuwa nayafanya wakati huo na yahesabike kwangu kuwa ni ujinga, ili sasa naanza na Bwana. Na Mungu anavyo vitu vingi zaidi. Kwa siku zote wanapenda kusema kwamba ukiona kwamba maisha yako yako katika aina fulani na wewe ukaona kwamba yako vizuri, lakini hauko sawa na Mungu, jua kwamba yale ambayo Mungu aliandaa kwa ajili yako ni maradufu ya hayo ambayo unayoyaona. Sasa shetani anakuwa amekutengenezea mazingira ya kukuridhisha, lakini kumbe sio kwako hapo. Kwako kuna jambo ambalo ni kubwa zaidi. Ila sasa namna ya kufikia hapo sasa, yeye shetani ndio anakuja ameweka ukuta hapo. Amekutengenezea mazingira ya ile wanasema unakuwa kwenye comfort zone, kwenye mazingira ambayo ni salama, lakini kumbe hauko salama. Wajiona uko salama, lakini kumbe hauko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo hapa anasema ilikuwa ni ujinga, nilifanya hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Unaona, na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na upendo lililo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo Paulo hapo anaona kwamba anamshukuru Yesu kwa sababu alimuondoa katika ule ujinga alikuwa akiufanya. Lakini swali linakuja, Tukimsoma Paulo kwenye Biblia, hii ndio. Sasa Paulo tukisoma sasa kwenye nyaraka zake zote, hakuna mahali nilimwona Paulo akiwa na starehe. Mimi sijamuona. Nyinyi kama kuna mahali mshakutana hapo kwenye Biblia, mniambie. Hakuna. Wewe mimi ushakuta mahali? Paulo stori zake zote zilikuwa alivunjikiwa merikebu. Stori zake ni kwamba hapa amekamatwa. Stori zake ilikuwa hapa imekuwa hivi. Stori zake yani ni shida, tabu, dhiki na mateso. Lakini katika taabu, dhiki na mateso bado alikuwa anamshukuru Yesu kwa kumuondoa katika ujinga ambao alikuwa anaishi vizuri. Kuna mtu anaelewa nasema nini hapa? Kwa hiyo mimi niliyeokoka, ninapolijua kusudi la kuumbwa kwangu na nimezaliwa mara ya pili, yaani kwamba nimezaliwa kwa kusudi gani? Kwa sababu pamoja na kwamba nilikuwa nimezaliwa katika uharibifu, lakini sasa nimezaliwa mara ya pili ili kurudishwa katika lile kusudi. Kwamba nimezaliwa mara ya pili ili niweze kulitimiza kusudi gani? Nikisema kusudi gani, sio kwamba kuhubiri. Nazungumzia kila mmoja na jinsi ambavyo anatakiwa kufanya ili aweze kumpendeza Mungu. Sio kwamba kila mmoja anatakiwa kusimama madhabahuni kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa kuna maeneo ambayo yamekaa yako blank, hayana kitu, hayana watu, hakuna, kwa sababu watu wote wamekimbilia madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukifikiri kwamba tumefundishwa kwamba kumhubiri Kristo hapo madhabahuni ndio kumtumikia Mungu, si kweli. Si kweli. Utumishi uko mwingi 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 sana wa kutimiza kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana tunaona kwamba Paulo bado anamshukuru Mungu, anamshukuru Kristo Yesu kwa kuvunjikiwa merikebu, anamshukuru Kristo Yesu kwa kuteswa, anamshukuru Kristo Yesu kwa kupelekwa kwenye mabaraza na mengineo mengi mabaya. Utumishi wake ulikuwa ni wa shida na taabu. Kama jinsi ambavyo mimi nasemaga kwamba unamchukua mtu, anawachukua wale kina Dema, anakaa nao mara dakika mbili, we anawaacha, anasema jamani, haya Dema na yule mwingine sijui nani wameniacha, wamekwenda ulimwengu, saidia Yesu. Yeye amebaki peke yake, lakini yeye bado anamshukuru Mungu kwa maana wale waliokuwa naye wakakimbia, walishindwa. Walishindwa. Wakaona mambo gani haya, sisi tutaendelea maisha mpaka acha turudi zetu tukaendelea na maisha yetu. Lakini yeye aling'ang'ana pale pale kwa sababu alitambua kwamba hilo ndio kusudi aliloitwa kufanya, kwamba alitengwa kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo akamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe unafikiri kwetu sisi tuliookoka leo, kwa maisha alikuwa anaishi Paulo, kuna mtu angemshukuru Mungu? Kila siku tungekuwa kila siku mtu anaomba tu, Bwana Yesu niondolee haya, Bwana Yesu niondolee haya, kwa sababu ya kutokujua kusudi la kuumbwa kwako. Sio kila mtu ameumbwa kwa kusudi la kuishi kwa starehe. Kuna watu wamebebeshwa msalaba ya Yesu. Mimi ni mmoja wapo, nimebebeshwa msalaba. Na ndio wanasema hata siku moja sitaishi kwenye utumishi wangu kwa furaha mpaka siku naondoka duniani. Hilo mimi nalifahamu na nimelipokea. Ndio maana ninao ujasiri hata katika mazingira yoyote yanayotokea. Ujasiri wangu unabakia pale pale kwa sababu najua hilo ndio kusudi la kuumbwa kwangu. Na lazima nisimame hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwingine naye ameumbiwa kwenye starehe yake. Mimi siwezi kuitamani. Amen. Mimi nasimama kwenye ya kwangu, maana ndio hesabu nitakayokwenda kuitoa. Kwa sababu katika hali hiyo leo hii hata hivi tunajifunza habari za Paulo kwa sababu alisimama kwenye hilo kusudi. Historia yake isingekuwepo, asingeacha alama ya kuweza kujifunza mtu. Kwa hiyo sasa historia yake imewekwa kwa ajili ya wale wenzake waliobeba kusudi lake wajifunze kutoka kwake. Kuna kutiwa moyo hapo, kuna kuinuliwa hapo, kuna kupata ufahamu hapo, kuna kusogea mbele hapo, kuna kujifunza katika maisha ya Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama angekuwa alishindwa tungejifunza nini hapo? Hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa Paulo alitengwa. Biblia inaniambia hapa kwamba Paulo alitengwa. Mstari wa kwanza, Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume. Sasa na hapo ndio uweze kuelewa mtume ni nani. Mtume ni mtumwa. Mtumwa sio wa mabega ya juu. Paulo hakupandisha mabega juu. Paulo alibeba dhiki zote na mateso yote na dhoruba zote na matatizo yote aliyabeba yeye. Kwa nini? Ni mtumwa. Ukiwa na mtumwa, yeye ndo anabeba yale mambo yako yote ya nyumbani kwako, ndo anabebeshwa yeye. Wewe utakula, utaacha sahani hapo, yeye atakuja kutoa. Wakati mwingine utalala, utaacha kutandika kitanda, yeye atakuja kutandika. Utaangusha kitu chini, yeye atakuja kufagia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amebeba. Yeye ni nani? Ni mtumwa. Sasa leo unaniambiaje kwamba mtumwa ndio anatumikiwa? Hamjaiona injili hapa imegeuzwa? Hamjaona injili imegeuzwa hapa? Kwamba mtumwa alitumikiwa lini? Mtumwa hata siku moja hawezi kutumikiwa.
Ni mtumwa ambaye anatakiwa atumike. Na mtu yoyote anaye, mimi sijui mwepesi, kila mmoja anajua mwenyewe. Mimi najua niliambiwa lini hii. Ndio hapo niliambiwa kabisa kwamba hayo ndio maisha yako na ukubaliane nayo, kwa sababu wewe ni mtumwa. Sasa Paulo aliitwa ni mtumwa na aliridhia, akakubaliana nayo na akamshukuru Kristo Yesu katika hayo. Wewe umeitwa kuwa nayo. Kwa sababu hapa leo tunataka tubaki na homework moja. Mimi siku nzima mimi nikae nikimwambia Roho Mtakatifu, naomba nijulishe kusudi la kuumbwa kwangu ni nini. Uliniumba ili niwe nini? Ni kweli uliniumba ni kuabudu, lakini nikufurahishe na nini katika kuishi kwangu hapa duniani? Nitende nini katika hapa duniani ambalo naenda kutoa hesabu kwa hilo? Kila mmoja ana jambo la kwenda kutoa hesabu. Paulo alisimama na hakurudi nyuma, hakurudia matapishi, alienda mbele. Na katika kwenda kwake mbele, sio kwamba aliishi kwa kuvumilia, aliishi akiwa na ujasiri na kufurahia kile ambacho alichotengwa kufanya. Na hapo ndipo mtu utakapokwenda katika mwendo huo vizuri. Ukiishi kwa kuvumilia, utakuwa uko kwenye mateso ya kuyafanya hayo ambayo ulikusudiwa kufanya. Lakini ukiishi kwa kuyafurahia kwa ujasiri, ndipo utakapoweza kusonga mbele katika kuyafanya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiishi kwa kusema mimi navumilia tu, navumilia tu, kuna hatua hautaweza kufika, kuna hatua hautaweza kwenda, utabakia hapo ukizunguka jangwani. Na wewe utafikiri kwamba niko nafanya, niko nafanya, niko nafanya, kumbe hakuna kitu unafanya. Ulishabaki hapo unapiga maktai. Pamoja na kwamba miguu inaonekana ikienda hivi, kwamba naonekana ndio mimi nafanya, lakini mbele za Mungu napiga maktai. Kwa hiyo natakiwa nibebe ujasiri ndani yangu, nitambue kwanza, alafu nibebe ujasiri ndani yangu, ndipo sasa niweze kuishi katika haya. Ndicho alichokifanya Paulo. Sasa ufikiria Paulo hakuwa na Yesu, lakini akabeba ujasiri wa kumkemea Petro bila kujali kwamba mlijifunza nini kwa Yesu. Akasema mimi sijui mlijifunza nini kwa Yesu, lakini huwezi kuishi na mnafiki. Alijuaje Paulo kwamba kitu alikuwa anafanya Petro ni mnafiki? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika kukubali kusudi la kuumba kwake, ina maana kwamba alikuwa anaenda akitengenezwa na kufundishwa jema, baya, zuri la nini. Kwa sababu hapa mstari wa pili huo ambao sasa nitaishia hapo, kwa sababu nataka tubaki na homework moja. Hata huo wa pili nitausema tu, lakini sitauelezea kwa sababu nataka kukoti hapa juu. Mstari wa pili anasema ambayo yani alitengwa aihubiri injili ya Mungu, huo mstari wa kwanza, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo tunaona kwamba Paulo alitengwa kwa sababu kuna vitu ambavyo alitakiwa kufanya ambavyo tutakuja kuviangalia siku nyingine nitakaposimama hapa. Sasa kama hili somo litaenda kwa sura gani, wakati gani, neema Mungu itoshe. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jinsi gani ambavyo Paulo alitengwa na alikubali kutenga kwake, na kwa sababu alitengwa, swali langu leo natakiwa kuwa nalo kumuuliza Mungu, kumuuliza Roho Mtakatifu anisaidie kujua ninapotafakari katika siku nzima ya leo, na iwe tafakari yako, Bwana uliniumba kwa kusudi lipi? Ili niweze kuishi katika hilo, nifurahie. Kwa sababu yamkini nimekuwa mimi nalia, nasononeka, nafanya nini, nafanya nini, lakini nataka nifurahie hayo maisha. Lakini nitayafurahia tu pale nitakapokuwa nimeshajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hili ndio neno letu la leo. Nafikiri niliachia hapo. Nikianza mstari wa pili nitaenda tena na wacha tubaki na huo mstari mmoja wa kwanza. Paulo alitengwa kwa kusudi, na je, mimi nimetengwa kwa kusudi lipi? Nimetengwa kwa kusudi lipi? Hilo nitakiwa nilifahamu kwamba mimi nimetengwa kwa kusudi lipi, na Mungu aliyeniumba mimi akaniweka mimi kufanana na yeye. Ina maana kwamba tunapozungumzia ameniumba kwa kusudi gani ama amenitenga kwa kusudi gani, ni kwa ajili ya kile, yani kile ambacho atakachokuwa amenipa mimi ni kwa ajili ya kumtukuza yeye na sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba sana natakiwa kuishi kwa ajili yake, kwa sababu aliniumba kwa ajili yake, na ndio maana mimi ni mali yake. Kwa hiyo chochote nitakachokuwa nafanya lazima kiwe kinamuelekea yeye. Sio leo tunachofanya kwamba tunataka kumtumia yeye ili mimi ndio nifaidike.
Nafanya hivi, nafanya hivi, sijui naimba ili niweze kufaidika, nafanya hivi. Vyote hivyo ninavyosema nilivijaribu. Nilijaribu kuuza CD, nilijaribu kuuza vitabu, lakini hakuna kitu kilienda. Mpaka mwisho nikaja nikaambiwa, unauza nini? Unauza nini? Tena mimi sikusema kwamba nauza, nilisema tu kwamba mtu ashiriki ile baraka ya kurudisha gharama ya kuprint vitabu. Basi sio kwamba nauza. Kama unauza nini? Pesa za kuprint kitabu nimekupa wewe, mimi ndio nimekupa. Neno lililoko hapo ndani ni la kwangu, nilikupa. Sasa wewe unauza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaacha. Na sijapungukiwa kila na kitabu kinapotakiwa kutoka katika yale anayoniambia, situngi kwenye kichwa mimi. Ni mwenyewe anasema. Haya, anasema, anasema. Anasema, anasema. Anasema, anasema, ndio kitabu kinatoka. Kwa nini? Kwa sababu anataka kiende. Na ndio kile nilisema, nafikiri niliwaambia kule kwenye kanisa lile la kule, nimalizie na hilo kwa kina Amos. Si, wakati nafundisha ile nguvu ya imani, mahali nikafika mahali kana nafundisha, ndio nikasema kwamba mimi ninamsihi Mungu. Ninamsihi Mungu ili nisiondoke duniani. Najua kuna miaka ambayo nimeipoteza bure kule nyuma, lakini ninamsihi kwa muda huu mfupi ambao mimi sijui ana mpango na mimi gani naondoka, lakini ninamsihi kwamba kwa muda mfupi huu ambao bado ananipa kuishi, anikusanye niweze kuyafanya yale yote ambayo alikusudia niyafanye na kuyaacha nyuma. Yawe ni kwa maandishi, kwa maana ni kitabu. Sio kwamba watu wasome kwamba wakajifurahisha kwamba na mimi nijulikane niliandika kitabu, hapana. Kwamba kile ambacho, kwa sababu hiyo ni hazina aliyoweka ndani, ile hazina kwamba mimi siwezi enda nayo. Hata Elia alikuwa anaenda na hazina ya mbinguni, lakini akaambiwa hatuhitaji, akaambiwa achia hilo vazi. Elisha ndio anabaki kule chini, achia. Ikabidi Elia aachilie. Elia alikuwa anataka kwenda nalo na alipanga nalo. Maana Elisha alimwambia anataka ile sehemu ya roho yako, akamwambia huwezi pata. Sasa ndo malaika aliyekuja kumchukua akamwambia mbinguni hatuhitaji upako huo, ulipewa kwa ajili ya hapa duniani na utabakia hapa. Maana yake ni nini? Vazi hilo lazima uwe na mtu wa kumwachia ili wewe uondoke. Umemaliza kazi, achia koti, mwingine alivae, kazi iendelee, kwa sababu watu wanafanya nini? Watu bado wanahitajika. Sasa kile ambacho alichoweka huku ndani, mimi namsihi Mungu chote, yani apakue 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 mpaka siku anamaliza, ndio ananiambia sasa njoo nyumbani. Hicho ndio matamanio yangu, kama Paulo alifika, kwa sababu Paulo ndio alifika hapo. Uweze kuona Paulo alifika wapi. Unaona? Sasa tutakuja kujifunza hiyo huko mbele katika nini nyingine za Paulo, lakini alifika mahali mpaka amemaliza kazi, akawaandaa watu wake, akawaandaa, akawaandaa, akaambiwa sasa mkabidhi Timotheo. Ndio anampa Timotheo wosia akimwambia kwamba mimi Bwana, wakati wa kumimina kwangu umefika. Yaani namsihi Mungu anipe neema hiyo. Na wakati huo atakaponipa hiyo neema nitajua kwamba amechukua kila kitu kimeisha. Basi sasa ananiruhusu sasa, kazi umemaliza, njoo upumzike. Waachie sasa hao, hicho ambacho ulichokiachilia sasa waachie hao wengine wafanye, ambao ndio tutakuja kuiangalia katika mstari wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natamani na wewe pia uweze kuwa katika hali ya namna hiyo. Usiishi tu kama ndege ambaye haeleweki kiota chake kiko wapi. Hapana, lazima ujielewe wewe kwamba mimi naishi, lakini kwa kusudi gani? Ni ili nipike, nile, nilale, ni ili nitafute shilingi 500 niweze kuishi na hapana. Kuna zaidi ya hapo. Na kuna zaidi. Na wakati nitakapokuwa nimeshakijua nikakipata, ile 500 nayoitafuta ya kuishi imo humo ndani kwenye kusudi la kuumba kwako. Kwa sababu nilipoletwa duniani ile package ambayo nililetwa nayo ndio kile kifurushi kimebeba kila kitu. Shetani alipoiba, nilipookoka, kifurushi kimerudishiwa vitu vyangu. Kwa hiyo ni mimi kutambua na kudai na kuvipata, lakini nikiwa ndani ya ule msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umesema tuanze nalo. Nalibariki jina lako na kulitukuza. Neema yako na itosha katika haya machache ambayo umesema nasi. Ninapokabidhi kipindi kwa ajili ya maombi, naomba mkono wako ulio hodari Bwana uwe pamoja nasi. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Nasikia naambiwa niongoze haya maombi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Haleluya. Hebu kila mmoja basi, nafikiri Roho wa Mungu amesema na mimi, amesema na wewe. Kwa hiyo unacho cha kuweza kumwambia, unataka kumwambia nini? Unataka kujua nini kutoka Kwake. Uanze hapa kumwambia, naomba Baba nijulishe, naomba Roho Mtakatifu nijulishe kusudi la kuumba kwangu. Umenitenga kwa maana umeniokoa, ukaniingiza hapa ndani ya wokovu, ili iwe nini zaidi ya ufalme wa Mungu, kwa sababu tayari umenipa kuingia katika wokovu, ufalme wa Mungu umeshanipa. Lakini sasa niishi vipi, katika lipi, kwa kufanya lipi, ili ambalo Bwana uweze kupendezwa nalo katika kuishi kwangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu wa uweza, ni Mungu wa mamlaka, ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote.
Jehova Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye tunakushukuru Jehova kwa sababu asubuhi ya leo
Unastahili sifa, heshima na adhamu, kwa sababu unatupenda na ulitupenda upendo ambao hauna lugha ya kuweza kuelezea.
umetuwezesha kuweza Jehova E Bwana, tunakushukuru kwa neema yako, sababu Bwana wewe unatenda ambao unaongea na sisi
Ndio maana uliweza ukatupa nafasi ya mara ya pili ili kuweza kuturejea wakati tulipoharibikiwa na tulipoharibu. Hata saa hii ulipotupa nafasi hii ya mara ya pili, twajiweka wakfu mikononi mwako.
Tunakushukuru Bwana sababu Jehova wewe
Tunaomba mkono wako Bwana uwe pamoja nasi wakati huu tunapotafakari katika maombi haya mbele zako, mfalme wa amani, kwamba ni nini ambacho Bwana ulituumba kwayo, kwamba tunataka turudi katika ile nafasi ya uumbaji, kwamba wakati ulipowaza Bwana ukautia wazo ndani yako ya kwamba unataka umuumbe mwanadamu, unataka ufanye mwanadamu, hata ukamwachilia Roho wako akatua katika vilindi vya uso wa maji, akatengeneza mazingira ya nchi kuweza kuwa hai, akaweka uhai wako katika nchi, mahali palikuwa foil, hamna kitu, mahali ambapo palikuwa hewa, mahali ambapo kulikuwa pako utupu, mahali palikuwa giza, lakini Roho ukamwachilia Roho wako akaweka uhai wako mahali pale ili mimi niweze kuishi pale.
tunakushukuru Jehova, tunakushukuru Jehova kwa sababu ya Bwana Bwana Mungu Ulijua Bwana kama Jehova amekuumba sababu wewe Bwana ulitambua na ulitambua Bwana, ulitambua Tunakushukuru Jehova kwa sababu ee Bwana, Jehova damu
Ulikuwa umekusudia nini juu ya maisha yangu Bwana? Leo Bwana, naomba siri hiyo Bwana, ukapate kunifunulia hiyo Bwana, ili niweze kuishi katika umakini katika maisha yangu ya wokovu, ili niweze kuishi kwa kutambua kwamba Bwana unalo kusudi la maisha yangu, umebeba kusudi la maisha yangu mkononi mwako na uko tayari kwa ajili ya kuliachilia kwangu, ili katika hilo Bwana niweze kuishi kwa kupendeza wewe.
Bwana Yesu alijua wewe. Naomba kujua Bwana, kujua kusudi lako. Bwana Yesu nifunike makusudi. Naomba ukanisaidie kutambua kusudi lako Jehova.
Njoo, tumeona katika hii Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza ni jinsi gani ambavyo shetani ameipindua injili yako.
Unisaidie kutambua kusudi lako Yesu. Unisaidie Bwana kutambua makusudi yako Jehova Bwana.
Sisi ambaye tulitakiwa kusimama na kutumikia kusudi lako, ndio tumesimama sasa, tunataka kusudi lako litutumikie.
Ee Bwana, unisaidie kujua Bwana kutenda makusudi yetu Bwana. Unisaidie Bwana kutenda kusudi lako. Ile kusudi ambalo Bwana ile kusudi ambalo Bwana ulitupa Bwana, naomba Jehova
Bwana Yesu, kwa hilo bado naomba ukatusamee, lakini natamani neno moja tu, nijulishe neema yako Bwana juu ya kile ambacho Bwana umekusudia niweze kuifanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Jehova kuniwezeshe, mkono wako unisaidie
Wacha mkono wako, wacha uweza wako, wacha mamlaka yako yasiyopungua, uweza wako wenye nguvu, mkono wako wenye ushindi katika maisha yetu ukapate kujifunua kwangu siku ya leo.
nisaidie Bwana namna ya Ee Bwana kujua kile ambacho uliniumba Bwana, ambacho Bwana kanisaidie Bwana, kanisaidie kanisaidie
Natamani kujua Bwana, natamani kujua Bwana, natamani kujua Bwana, natamani kujua Bwana, ili Bwana niweze kuishi na kutembea hapo.
nikajue ni kipi ambacho Bwana ulichonipatia kusudi lako. Ili Bwana maisha ili yaendelee Bwana, nisaidie kutambua kusudi lako katika maisha yangu, nisaidie kutambua Bwana maisha yangu, ili ambalo Bwana wewe ulikusudia.
Roho Mtakatifu, nifunulie hayo, nifundishe hayo, nisaidie kuyaelewa, nishauri pia katika namna gani ya kuweza kuishi katika hayo kwa utukufu wako Bwana. Sina jinsi mimi ya kufanya, sina jinsi ya kuweza kutenda, sina jinsi ya kuweza kujua hata jinsi ya kutenda, ila kwa msaada wako Roho Mtakatifu.
Bwana, nakushukuru Bwana Yesu, haujalia najua na mimi
Ndio maana ninakuhitaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
najua Jehova, nimetenda makusudi maalum.
Utukuzwe Mungu wangu, utukuzwe Mungu usiyeshindwa, utukuzwe mfalme wa amani, utukuzwe Mungu wa milele, utukuzwe Mungu mwenye nguvu.
Naomba Jehova kaniwezeshe, ukanisaidie kujua makusudi yote wanadamu, makusudi yote rohoni, niweze kujua ni kusudi lipi ambalo Bwana ambalo
Uweza ni wako, mamlaka ni yako. Najiweka wakfu chini ya mamlaka yako sasa Bwana Yesu, katika yote yale nifinyange, ukanifanye kuwa chombo kinachofaa kwa ajili ya kusimama katika ile kusudi ambalo Bwana umeniumba kwayo, nikaweze kuishi sawasawa na mapenzi yako, nikaweze kuishi sawasawa na matamanio ya mapenzi yako juu ya maisha yangu, nikaweze kuishi sawasawa na kusudi la kuumbwa kwangu, nikaweze kuishi sawasawa na jinsi ambavyo Bwana umenikusudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Mungu mwenye nguvu, sante.
Wewe ni Bwana. Mfalme, Mfalme, unatawala. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Mfalme, Mfalme, unatawala, unatawala. Mfalme, Kwako